Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo katika madhari ya mtu mkweli utamjua katika ukweli wa kuazimia jambo, fi sidqil azmi, ukweli katika kuazimia jambo. Falmuslimu idha azama ala fi'lin ma yanbaghi fi'luhu la yataraddadu fi dhalika, Muislamu mkweli pindipo anapoazimia kufanya kitu, kitendo chochote ambacho kinampasa akifanye, hasa kikiwa cha kheri, la yataraddadu fi dhalika, hazunguruki zunguruki katika hilo, akawa si mkweli. Wewe umenuia, umeazimia kuwajengea watu msikiti, umeazimia kutoa milioni 1 katika madrasa, umeazimia kutoa mshahara, alafu tena waanza kuzungurusha zungurusha ahadi zako, watu wanakuja mpaka wanachoka, hutaki kutimiza. Msikiti umeahidi kujenga na uwezo unao, hutaki kujenga, unaleta taraddud fi dhalika. Basi wewe si katika wale ambao yani madhhar zile za ukweli zimewaonyesha. Maanake mtu aliyekuwa mkweli akisema ahadi ima kati yake na Allah au kati yake na nduguze katika miamala ambayo wanaishi katika jamii ile, akisema jamani, nitakufanyeni hili, basi ukifika kesho tu anakwambia bwana, tendeni au chukueni pesa hii kafanyeni lile. Lakini utamkuta mtu tena anaweza akatoa taarifa kama yuko ndani ofisini mwake, waambie hayupo. Wanakuja siku ya pili, anawaambia mambo bado hajakaa sawa, na uwezo nao, lakini ni mnafiki, si mkweli, ni mtu muongo. Na hii ni sifa mbaya sana, Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Bali yamdhi fi amalihi ghairi multafiti la shay, bali anapita moja kwa moja katika kazi yake aliyoiahidi, wala hageuki geuki nyuma kwenye chochote kile. Hata aje mtu amshawishi, bana, umeahidi hawa watu si wa kufanyiwa hili, ama huyu mtu si wa kufanyiwa hili, anamwambia nimeweka ahadi kati yangu na Allah kumfanyia ndugu yangu huyu hili, au kuwafanyia watu hawa haya, au kuufanyia msikiti huu hili. Siwezi kugeuka hata kama kuna tatizo wewe ndugu yangu umeliona, mimi nishatoa ahadi. Anakwenda kwenye azma yake na nia yake. Au mubalin akhar hatta yanjuzu amalahu, au kumjali mtu mwingine kwa namna ya ushawishi wake amtoe katika taa, ibada aliyokusudia atolewe, hajali mpaka aitimize ile kazi aliyoiahidi kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ahada kana mas'ula, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya ahadi itaulizwa mbele ya Allah, haijalishi uliahidi kwenye nini. Na haya au ahadi hizi inazungumza ni zile ahadi za kwenye kheri na kwenye miamala kati yako na nduguzo, so ahadi za kwenye haramu hizo kama zitaulizwa, lakini maulizo yake ni ya kuingizwa wewe motoni. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Wa shukran lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.